Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba kundi la Hamas limemtaja Yahya Sinwar kama kiongozi mpya baada ya mauaji ya Ismail Haniyeh. Kuchaguliwa kwa Sinwar kunafuatia mauaji ya Ismail Haniyeh huko Tehran mnamo Julai 31 mwaka huu, kundi la Palestina lilisema Jumanne. Kundi la harakati la Kiislamu Hamas linatangaza kuchaguliwa kwa kamanda Yahya Sinwar kama mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati hiyo, akimrithi shahidi kamanda Ismail Haniyeh, Mungu amrehemu, kundi hilo lilisema katika taarifa fupi. Sinwar mwenye umri wa miaka 61 anaonekana na Israeli kama mpangaji mkuu wa shambulio la Oktoba 7 mwaka jana lililofanywa na Hamas ndani ya ardhi ya Israeli, ambapo zaidi ya watu 1100 waliuawa na wengine zaidi ya 200 kuchukuliwa mateka. Kampeni iliyofuata ya kijeshi ya Israeli huko Gaza imewaua karibu wa Palestini 40,000, maelfu yao wakiwa wanawake na watoto, na kuwafanya wakimbizi karibu milioni 2.3 na kusababisha janga la kibinadamu ambalo halijawahi kushuhudiwa na njaa na dharura za kiafya. Shambulio la Israeli pia limekuja na ripoti za ukiukwaji wa haki za binadamu kama vile kuteswa kwa Wapalestini waliokuwa utumwani. Mauaji ya Haniyeh ambayo bila shaka yalitekelezwa na Israeli yalizua mshtuko mkubwa katika eneo hilo na ilionekana na wengi kama juhudi za serikali ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kufifisha juhudi za mazungumzo ya kusitisha mapigano ambapo Haniyeh alikuwa mhusika mkuu. Wachambuzi wamesema nafasi yake kuchukuliwa na Sinwar, ambaye hajaonekana kwa kiasi kikubwa tangu shambulio la Oktoba 7, lilikuwa kiashiria cha sehemu kuu ambayo Gaza inakalia katika dira ya kisiasa ya kundi hilo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.